Wazee wa Kaina, Galava na Gumigayo kutoka jamii ya Borana wanaoishi eneo la Sololo lililo kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia wamekutana kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 8 na kuafikiana kwa pamoja kukomesha ukeketaji kwenye jamii hiyo. Wazee hao wanasema hukutana nchini Ethiopia kila baada ya miaka 8 ili kujadiliana kuhusiana na tamaduni za jamii yao ili kuziimarisha. Walifikia uamuzi huu baada ya misururu ya mipango ya kuhamasishwa dhidi ya ukeketaji chini ya mradi wa shirika la Amref maarufu kama Koote Injena. Naibu kamishna wa Kuran Ayub Warui alisifia mno hatua hii akisema itasaidia kukomesha mila potovu kama ukeketaji.
Leo tuko hapa kufurahia ile declaration ilipitishwa juzi tu that Borana culture imepitisha female genital mutilation and early child marriage is a crime. So tumefurahi sana.
Kulikuwa na presidential declaration kuwa by 2022 tutakuwa tumemaliza hii mambo ya FGM. Lakini sasa mlivyofanya ni kuwa tumejialign kabisa na ile presidential declaration.
Sisi kama wajamii wa Borana, kuna wakati wa Borana wanakaa na kikao. Hii kikao tunakaa katika pande ya Ethiopia, na hiyo kikao inakujanga baada ya makanane. Hii ya juzi ambayo tulienda, waliongea mambo mengi, na pia katika hiyo sheria kuna zingine wamepitisha ya kuwa ni utamaduni mbaya. Moja yao ni mambo ya ukeketaji ya wasichana. Kwa kauli moja, kwa chini ya Excellency ya Bagada Guyo Goba walipitisha wakasema hakuna kukata msichana ama kutahiriwa msichana. Kwa hivyo watu walikubali kwa kauli moja ya kwamba hiyo kitendo haitaendelea katika community ya Borana.